Tunataka tumsifu Yesu Kristo na wimbo moja. Hata wakati Joy Bringers waliimba, hata mimi niling'ang'ana na wimbo ingine nilikauma. Sasa hata na nyinyi ukiona umeshindwa kidogo ufungue Densi 58. Bwana asifiwe. Haya utuwekee yetu.
Chebarbar Fire.
Jeiso isirwan nenegit, ingen amwechini, ingouno korotik chekion araptanyu, mami or age korotikuk ichegei. Mami kiy ne tos ayai amatile kirire akobo chomyetnyu, amuchi ayakta kiy inyegei nekisolwon. Mami kiy ne akoni amang'un inye kityo, anyo iloseiwo tugenchon imandang'ung, amweun yoityo akomirena. Yeikese kwandanyu akaitu kondangung, alosunet inenyu amu kirirena. Jeiso isirwan nenegit, inyegei
Asanteni sana, barikiwe.
Tuwapigie makofi tena. Thank you so much. Wow. It's a beautiful day. Very beautiful day. You are all looking amazing. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja kwa kuwa hapa siku ya leo. Na nataka kuanza kuwasalimu. Sawa sawa? Na nitawasalimia kwa namna hii. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Nanyi mtajibu, neema na iwe nawe pia.
Can we try that? Neema na iwe nawe pia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Once more, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Praise the Lord. Unaweza ona tutaelekea upande gani? Leo tunataka kuongea juu ya neema, about grace. Na nimekuwa surprised by the way kwa sababu katika nyimbo zote ambazo tumeimba, karibu kama nyimbo 3 4, nimenotice kwamba jina hilo neema limepatikana pale sana. Tuliimba wimbo wa kwanza, neema ya kutosha yapatikana kwako, katika tenzi namba 26. Tukasema nyingine, na sasa najifurahisha katika neema yake. Amen. Haya, niweke sasa nitumike kwa nguvu za neema. Nakumbuka tulisema hivyo katika uimbaji wetu siku ya leo, sina wema moyoni na neema. Praise the Lord. Kwa hivyo mambo yote yanatuzungusha around neema, na sio nyimbo ambayo nilikuwa nimeambia watu wachague. Nyingine nilikuwa nimefikiria, lakini nyingine watu wamekuja tu nazo, na tunaongea juu ya neema kila mahali. Now, why talk about grace? Kwa nini tuongee about neema? Kuna wimbo mmoja ambao pia najua kwamba watu wengi tunawimba, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Katika neema yake Bwana niliokolewa, sivyo? Inasemekana kwamba mwandishi wa wimbo huu aliandika wimbo huu miaka mingi iliyopita, more than 200 years ago. Na huyu jamaa alikuwa, wacha tu niseme, hakuwa a very straightforward person. Yeye kazi yake ilikuwa ni kushika watu mateka Afrika na kuwauza katika nchi zingine ili wakatumike pale kama watumwa. Na siku moja akisafiri katika merikabu akachukua the small New Testament Bible, na aliposoma akaona umuhimu wa kumjua huyu Mungu. Praise the Lord. Na nasema ya kwamba tunaokolewa kwa neema tu. By grace we are saved. Sio kwa matendo yetu. Tunaokolewa kwa neema. So I'm talking about neema today. As we speak about grace, nataka tuiangalie neema katika sehemu ambayo tumekuwa tumeifuatilia sana katika kitabu cha Wakorintho wa pili na mlango wa 8. I only read 2 verses katika mlango huo, lakini nitatumia hapo kuweza ku build on this ya neema. What we read katika mlango huo wa 8 na mstari wa 8 na 9, nasema hivi: sineni ili ni wa kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Praise the Lord. Tunaongea juu ya nini? Ya neema. Ya neema ya nani? Ya Yesu Kristo, vile alivyokuwa tajiri, lakini akakubali kuwa maskini, ili kupitia kwa umaskini wake wewe na mimi tukaweza kupata utajiri. Praise the Lord. Do you believe una huo utajiri? Do you believe you are wealthy? Yes, kama uko na Yesu ndani yako, wewe tayari ni tajiri. Praise the Lord. Haya. Now, why am I talking about this particular grace? By the way, hapo ni mfano ametumia. Ni mfano ambao na ili ahimize wale watu kwamba ni vizuri kuwa na ukarimu, ni vizuri kuwa na neema ya ukarimu, anatoa mfano wake Yesu Kristo na vile alivyojitoa na ili tukaweza kupata neema hii. Now, before we go there, nikajaribu kuangalia maana ya jina hili neema. Mara nyingi tunapenda kusema ya kwamba neema ni nini? Kwa Kiingereza ni grace. Na grace ni nini? Neema. Na nikafikiria nikasema ya kwamba watu hupenda kutumia jina hili kwa uwepesi sana. Kuta mtu pengine amevaa vizuri, anakaa ni mrembo sana, ukimwambia uko very smart, wengi wao husema nini? Ni neema. Si ni kweli? Au ukiona mtu pengine amefanya mtihani amepita vizuri, anasema ni nini? Hataki kutuambia kwamba pengine alikuwa amejitayarisha vizuri pia, lakini anasema ni neema. No, kwa hivyo kwa kawaida watu hupenda kuitumia very lightly, very lightly.
Ni neema. Ukienda mahali urudi, ukifanya biashara ifaulu vizuri, ukiulizwa na mtu what is your secret? Ni neema. Lakini what is the meaning of this neema hapa? Katika Kiingereza tunasema ya kwamba neema ni kitu ambacho unapewa kutokana na wema wa mwenye kukupatia, lakini sio kutokana na wema wako. An undeserved, unmerited favor. Unapewa tu kwa sababu ya upendo wa mwenye kukupatia, lakini sio kwa sababu unastahili kupata kile kitu. Nilipokuwa nikijaribu kutafuta kwa kamusi fulani, nikaona maana ya jina hili neema ni mafanikio aliyo nayo mtu kutokana na majaliwa ya Mwenyezi. Praise the Lord. Mafanikio ambayo mtu anayo kutokana na majaliwa ya Mwenyezi Mungu au juhudi zake. Jina lingine ni baraka, fanaka na ustawi. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati mambo yanaendelea vizuri, naweza sema kwamba kweli mtu amepewa neema. Oh, kitu nisahau lakini it remain. Basi tunapoongea juu ya neema hii katika mlango huu, na tumesema hivyo mara mingi, wa 8 wa kitabu cha Wakorintho, Paulo anaandikia Wakorintho na anataka kulinganisha ukarimu wa kanisa moja lililoitwa kanisa la Makedonia na hawa Wakorintho, na ili Wakorintho waweze pia kujitahidi katika kutoa kwao. Praise the Lord. Now, Makedonia lilikuwa kanisa lililokuwa na mambo kadha. One, lilikuwa na ufukara mwingi sana, umaskini mwingi. Can you imagine? Kanisa liko na nini? Umaskini mwingi. Lakini hata kama walikuwa maskini sana, walijawa na furaha tele. Amen. Na sio tu furaha tele, wakawa na wingi wa ukarimu. In fact, waliongea na Paulo ya kwamba please mtushirikishe katika jambo hili la kutoa na kusaidia ndugu zetu walio Jerusalem. Amen. Kwa hivyo Paulo anataka kulinganisha hawa jamaa na wale wa Korintho, na ili watu wa Korintho waweze kutimiza yale ambao walikuwa wameahidi. Praise the Lord. Na kwa hivyo ukiangalia tunaona kwamba ni watu ambao walikuwa na ukarimu mwingi. Kwa hivyo unaambiwa kwamba wakati ambapo hata kama umaskini ulikuwa mwingi, basi furaha yao ilijaa ikafurika katika ile hali yao ya kutoa. They gave kwa ukarimu mwingi. In fact, maandiko yanasema ya kwamba walitoa zaidi ya uwezo wao. Amen. Na inaendelea kusema ya kwamba na hawakushurutishwa, walitoa kwa hiari yao wenyewe. They gave willingly. Praise the Lord. Na kwa hivyo nataka tu kusema ya kwamba ni vizuri kuangalia neema hii. Na ili sasa tuelewe maana ya hii neema. Unajua tunaweza ongea juu ya neema lakini tukose kuielewa. Why do we need the grace? Why do we need the grace? Tunahitaji neema kwa sababu katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 na mstari wa 23 maandiko yanasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Are you together? Wote. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufanya mazuri. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ukiendelea katika mstari wa 24 unasema ya kwamba na wote wanahesabiwa haki kwa sababu ya ukombozi kutokanao naye Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo ile neema inatufikia kwa sababu ya ukombozi utokao kwake Yesu Kristo. Nao jina ukombozi ni jina lingine pia kubwa. Jina ukombozi. Ukienda kwa lugha ya mama, I know Wakikuyu wangesema kwamba ni gukurwo, si ni kweli? Gukurwo, sijui Chirchir kukombolewa kwa Kikale tutasema aje? Hayo utaniambia baadaye. Lakini the point is, ukiangalia katika sasa lugha ya mama yetu ukisema ni gukurwo inakaa kama tu ni kutolewa, kungolewa mahali na kutolewa ule mchanga na kutupa mahali pengine. Lakini si la hasha. Hapo tunaongea juu ya ukombozi. Praise the Lord. Na ule ukombozi, I know katika kanisa hili nimetumia mfano huu hapo awali. Ni kama mtu ambaye ako na kitu cha dhamani sana, dhamana sana, you know, something that you value, na ukaipoteza. Sawa sawa. Alafu siku moja ukienda pale sokoni Njoro, wewe ukienda pale kuangalia vile vitu ambavyo watu wanauza, unaona kile kifaa ambacho ulipoteza. Sasa Sasa unaenda kwa mwenye kuuza na unamuuliza kifaa hiki pesa zake ni ngapi, kina cost pesa ngapi? Anakuambia pesa nyingi zaidi ya zile ambazo wewe unastahili kulipa. Kwa hivyo unatoa deposit katika mfuko wako, alafu unasema wacha nikatafute pesa zingine nije nikomboe nini hiki kitu. Praise the Lord. Kukomboa, by the way, kukomboa meaning buying back. Ni kununua tena kitu ambacho kilikuwa chako kikapotea na sasa umepata nafasi ya kununua tena. Praise the Lord. Now why are we saying this? Kwa sababu kumbuka sisi tu mali yake Mwenyezi Mungu, alituumba kwa mfano wake. Ni kweli? Lakini yule muovu akaingia kupitia kwa mtu mmoja, Adamu. Adamu alipodanganywa na akala ule mti, matunda yale ambayo alikuwa ameambiwa asile, basi maandiko yanasema kwamba dhambi ikaingia ulimwenguni kote. Praise the Lord. Wote wanazaliwa katika hali ya dhambi, including yule mtoto mdogo ambaye nimededicate. Wote wanazaliwa katika hali ya nini? Katika hali ya dhambi. Kwa hivyo sote tunahitaji ukombozi. Now, ili ukombozi ukapatikana, something else happened. Kristo akakubali kutoka juu mbinguni, akaacha ukuu wake, yake, ule uzuri wote. Sasa ukiingia katika kitabu cha Waebrania 2, maandiko yanasema ya kwamba akaweza kuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Praise the Lord. Akawa mwanadamu kama nani? Wewe na mimi. Akashiriki mwili ili aweze kutukomboa sisi ambao tulikuwa chini ya utawala wa dhambi, chini ya utawala wa shetani, tukaweza kuwekwa huru na ili tuwe huru kabisa. Praise the Lord. Ukombozi ambao unapatikana tu katika Kristo Yesu. Amen. Just last week ama 2 weeks ago, kuna a campaign ambayo ilikuwa ikiendelea na kwa muda mrefu, by the way, the whole of this year. Kuna jamaa moja ambaye alikuwa amesafiri kwenda ughaibuni in those Arab countries. Akiwa pale wakifanya kazi, accidentally akagonga mwenzake na akafa, na akafungwa kifungo cha maisha. Ni kweli? Na sasa kukawa na campaign iliyoanzishwa ya kwamba we must bring Steve home. Lazima Steve arudi wapi? Nchini Kenya. Walikuwa wanahitaji ili Steve aachiliwe, basi ilistahili watu watafute 150 million shillings. 150? Watu wakajaribu, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Okay, finally ile pesa ilipatikana na ikalipwa. Wanaita blood money. Ni pesa za damu. Na Steve juzi alikuja nchini Kenya, akaunganishwa na watu wake. Now come to think about it, ya kwamba kama pengine kupata ukombozi wa yule mtu mmoja gharama yake ni 150 million. Now imagine gharama ya ukombozi wetu sisi ambao tulikuwa chini ya utawala wa dhambi, chini ya utawala wa shetani, chini ya kongwa ya yule muovu. Hatujakombolewa kwa damu, kwa fedha au dhahabu. Praise the Lord. Lakini tumekombolewa kwa damu ya thamani sana, damu ya mwana kondoo asiye na mawaa, damu ya Kristo Yesu mwokozi wetu. Praise the Lord. That is what it is, kwamba alitoka mbinguni akaacha utukufu wake akaja akapokea mwili kama wako na mimi. Kwa sababu by the way, katika kitabu cha Warumi tunasoma ya kwamba hakuna sheria hata moja ambaye ilipatikana ingeweza kumuokoa mwanadamu hata moja. Praise the Lord. Na ndiposa anasema ya kwamba nimekuja au kuhitaji sadaka na vitu vingine, lakini mwili wangu nimempeana. Praise the Lord. Na ili tukapatikana sisi ambao tulikuwa tumefungwa. Wapendwa, that is what we call grace. Amen. Hiyo ndio tunaita nini? Not that lightly. Ni gharama yake ni kubwa sana, ya kwamba wewe na mimi tunakombolewa kutokana na dhambi na tukaweza kuitwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Basi hapa katika sehemu ambayo tumesoma, mwandishi basi anatumia mfano huu kusema ya kwamba angalia ukarimu wake Yesu Kristo.
Angalia upendo wake kwetu. Angalia jinsi neema yake ilivyokuu. Maana alikubali kuacha ukuu wake. In fact tunasema that is what we call incarnation. Akakubali kufanyika mwanadamu kama wewe na mimi, na ili akitoa sadaka. By the way, maandiko yanasema ya kwamba na alipotoa ile sadaka hakuingia mahali ambapo pametengenezwa na mwanadamu, sio kama hapa. Praise the Lord. Lakini aliingia mahali patakatifu pa patakatifu kabisa, ambapo hapa si hapa duniani, ni mbinguni. Hakuingia na damu ya mwanakondoo ama mnyama yeyote yule, lakini aliingia kwa damu yake mwenyewe. Praise the Lord. Aliingia kwa damu ya nani? Yake mwenyewe. Na kwa hivyo, kwa sababu aliingia damu yake mwenyewe, maandiko yanasema ya kwamba and for this reason anaweza kutusafisha kabisa na tukawa safi kweli kweli. Hallelujah. Kwa hivyo that is what we are talking about here today, ya kwamba hiyo ndio inaonyesha wazi ukarimu wake Yesu Kristo. Basi anasema hivi, kama vile Kristo alivyokuwa mkarimu, na sisi pia tunastahili kuwa wakarimu hata zaidi. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa as we focus on the 10th, that is the coming Sunday, ni kweli? Kama kuna kitu ambacho tunasisitiza sana ni ukarimu. Na sio this 10th only. By the way, nilikuwa naangalia, do you know hata ile kazi ambayo watu wamefanya hapa ya kufunza Sunday school ni ukarimu pia. Ni kweli? Maana mtu amejitolea, anaacha shughuli zake because I want to go and teach that group wamjue Yesu Kristo. Ni ukarimu. Amen. Hata kukubali kufanya kazi yoyote, ya huduma hii ni ukarimu. So my prayer is this, ya kwamba Bwana atatuzidishia neema na ili tukaweza kuwa wakarimu katika kila wakati. Hallelujah. Ninaeleweka? Yes. Kwa hivyo leo tunasema ya kwamba tungependa kuongeza ukarimu wetu kwa kuiga mfano wake Yesu Kristo, ambaye alikuwa mkarimu kiasi kwamba akaacha utajiri wake, akafanyika maskini, na ili kwa umaskini wake wewe na mimi tuitwe matajiri. Amen. Kwa hivyo lazima tujifunze kuwa wakarimu kama vile Yesu Kristo alivyokuwa mkarimu. Now, kama tungeendelea kupata the other sections, nimeshaeleza vizuri ya kwamba neema hii inapatikana tu katika ukombozi upatikanao katika Kristo Yesu. Hakuna mahali pengine. Amen. Sio kwa sababu ya juhudi, sio kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya kujinyima, sio kwa sababu ya unajua kuna vitu watu hujaribu kufanya. Kuna vitu watu hujaribu kufanya. Not because of those things. Lakini ile neema yapatikana tu katika tunapokombolewa na damu yake Yesu Kristo. Na sababu sitaki kukaa hapa sana, basi ukiangalia katika kitabu hiki cha Timotheo au Korinto, Paul alitamani sana Wakorintho waige ukarimu wa Makedonia. Amen. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba Bwana akatupatia ukarimu. Amen. Bwana atuzidishie ukarimu. Praise the Lord. Tunapofanya mambo yetu tukawa wakarimu. Watu ambao ukiona mtu ako na haja fulani unajitwika ule mzigo na ungependa kushirikiana naye. Praise the Lord. Yaani tuwe wakarimu kama vile Kristo alivyokuwa mkarimu kwetu. Hata kama walikuwa na ufukara mwingi, basi wakawa na ukarimu. Na ili tuwe na ukarimu, kuna mambo kadha pia nilikuwa naangalia. Jambo la kwanza ni kwamba katika kutoa kwetu tuwe wakarimu. Katika kutoa kwetu. Now, by the way, najua wakati mwingine huwa na reason nasema wengi wetu tuliokolewa tukiwa wazima. Is it true? Pengine at the age of 20, 30 kuendelea. Ni kweli? Kama Mungu angekuambia kwamba kuanzia mahali ulipoanza kufanya kazi zako, biashara zako, lazima utoe pengine fungu lako la 10, sijui wangapi wangeweza kupeleka. Ni kweli? Deni yetu ingekuwa kubwa sana.
Lakini Bwana anataka mahali ambapo tuko na mahali ambapo tumejuana na yeye aweza kuwa wakarimu. Praise God. May the Lord vizuri pia kupanga kile ambacho ningependa kupeana. Ama aje? It is not accidental ya kwamba nastukia tu nafanya mambo, hapana. Tukawa wakarimu. Haya. Na kuna kitu ambacho Paulo akiendelea kuongea na hawa Wakorintho, there's something he says, na ningependa sasa kumalizia pale. Jambo la kwanza ni kwamba tunapofanya hata kujitoa kwetu na kutoa kwetu, tupande kwa ukarimu. Pande kwa, anasema ya kwamba apandaye haba atafanya nini? Na ninyi ni wakulima ninyi wote, si kweli? Ukichukua mbegu ambayo si nzuri uweke katika shamba lako, don't expect some good harvest. Ni kweli? Lakini ukipanda mbegu nzuri na mambo yote haya mazuri, utatarajia mavuno mengi. Ni kweli? Kwa hivyo pia katika hali hii ya imani, na tujifunze kupanda kwa ukarimu. Jambo lingine, and I want you to look at this vizuri. Look at this. Haya. Ya kwamba I want to look at verse chapter 9 and verse 10. 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Na mimi ningependa ukienda nyumbani, kuna vitu tunaita a promise. Ukiona mahali kuna ahadi, claim it. Shika hiyo ahadi. Sawa sawa. Is this ahadi? Katika mstari wa 10 nasema ya kwamba na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Leo hatuko pamoja. Mnaniona? Ninakaaje? Hivyo. Praise the Lord. Mnaniona? Nirudie huu mstari. Nasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Ni nani huyo mwenye kupeana mbegu? Ni Mungu, si ni kweli? Na mkate uwe chakula. Ni nani anatupatia riziki yetu? Ni Mungu tena, si ni kweli? Haya. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Simseme amen watu wa Mungu. Watu ngui asemeni amen. Wacha nirudie tena. Haya. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Imagine that promise ya kwamba atakupatia na sio tu kukupatia na kuongeza. Ni kweli? Na ili kila wakati, kila wakati, kila pahali ukaweza kuwa mkarimu na ukarimu mwingi. You know something? Let me say this, wapendwa. Tukimaliza mambo ya 10th, haitamaanisha kwamba tumemaliza kazi. Is it true? We'll still come back and say, tungependa kufanya kazi ingine. Kwa hivyo wapendwa, na tuwe wakarimu. Tukitoka hapa hata kama sasa pengine, by the way, after this na niko na card ambayo tulikuwa tumepeana ya mtoto wetu mwanafunzi ambaye anahitaji upasuaji. Lazima niende katika that mkutano. Si ni kweli? Unaenda tu kukaa. Unaenda, unahitaji pia kutoa. Si ni kweli? Kwa hivyo unapewa na ili uwe mkarimu. Praise the Lord. Haya. Natoka hapo na mambo ni mengi ya kufanya. Mambo ni mengi ya kufanya. Kwa hivyo the point is this, ya kwamba anatuzidishia, amen, ile mbegu na mazao ya haki ili tuendelee kuwa wakarimu katika kila hali. Amen. And I pray ya kwamba Bwana tusaidia kuwa wakarimu katika kila hali na katika yale mambo ambayo angependa tuyafanye. So what would I like to say today? Napenda tu kusema ya kwamba tunahitaji neema kwa sababu sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ni kweli? Tunahitaji neema kwa sababu neema hii yapatikana katika ukombozi upatikanao katika Yesu Kristo. Amen.
Ni Kristo tu alikubali kufanyika kama mwanadamu kama wewe na mimi ili atuokoe. By the way, in all the world religions, dini zote za ulimwengu, hakujasikika ingine ambapo mtu alijitoa uhai wake ili akomboe watu wake. Find out, you'll tell me. Hakuna hata moja. Lakini hii moja, in fact tunasema ya kwamba Christianity is not a religion. Am I communicating? Because religion ni watu wanajaribu kutafuta Mungu. Religion watu wanajaribu kufanya nini? Lakini in Christianity Mungu alitafuta watu. That's a bit of religious philosophy. Ya kwamba katika Christianity ni Mungu alikuja akaacha ukuu wake, akaacha uzuri wake kule mbinguni, awe mwanadamu kama wewe na mimi ili akaweza kutupata. Praise the Lord. That is the ukarimu that we are talking about today. Neema ambayo tunazungumza juu yake siku ya leo. Ni kwa neema tunaokolewa. Amen. Ni kwa neema tunaendelea katika maisha haya ambao tunaweza kufanya mambo. Kwa hivyo wapendwa, as I was trying to think about this, nikaanza kusema ya kwamba ningependa kuombea watu ambao wananisikiliza siku ya leo kwa maneno haya ya kwamba watu wangu hawa wasichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine, lakini wafanye imara katika neema. Bwana awafanye imara katika neema yake. Watajirishe watu wako kwa neema, ili ukarimu wao ukazidi kila mara na kila wakati. Bwana awazidishie neema yake, na ili mkawa wakarimu katika kila hali. Amen. Zaidi ya yote, wewe Mungu apeaye watu wake mbegu za kupanda na mkate uwe chakula, awape mbegu za kupanda na kuzizidisha. Bwana awaongezee mazao ya haki. Bwana awatajirishe katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu sifa. Amen. May the Lord make you generous. Are we together? Awapatie ukarimu, awapatie neema nyingi ya ukarimu. Praise the Lord. Na ili kazi yake ikaweza kuendelea na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. I just wish you could sing that amazing grace katika neema yake Bwana. Si ni kweli? Ya kwamba ni katika neema tumeokolewa. Amen. Ni kwa neema tutafika nyumbani. Utugi wa mage. Amazing grace. Oiriandare motu mumu gehi ne otugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkie mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio no ũtugi owi nĩũkanginyia gwaku Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I pray that the Lord may increase us in His particular grace. Atuongeze katika neema hii na neema katika ukarimu wa hali zote. Amen. Asante, naona wazee wanajitayarisha kuleta vitu hapa mbele. Sorry, kuna kitu sikufanya, nilikuwa nimeambiwa niombee hii iondolewe nikasahau. Wapendwa, I believe ya kwamba tumetoa sadaka zetu and there is a request we are making kama viongozi, kwa sababu tumesikia kwamba kuna kazi inayokuja Jumamosi, exercise ya mchungaji Njuguna. Naomba leo tufanye kile ambacho kawaida hatufanyi, lakini kwa sababu ya vile mambo yalivyo, tutaweka chondo after this. Na as the Lord leads you, let's make a contribution. Na tukifanya hivyo, ile kazi ya siku ya Jumamosi itafanyika na kwa utukufu wake. Kwa hivyo tukimaliza hapa, tutoke, just remain. Na ningependa, I'm still on building on what we have just said, ya kwamba Kristo alikuwa mkarimu, si ni kweli? Akawa mkarimu kiasi kwamba akatoa uhai wake ili wewe na mimi tukaweza kuokolewa. Tunapokuja katika meza yake Mwenyezi Mungu, yatukumbusha ukarimu huo wake Yesu Kristo. Praise the Lord. Na nikasema hapo wakati mwingine ya kwamba kama kuna ordinances ama amri ambayo tumepewa na tunastahili kutimiza kama Wakristo siku ya leo, ni kwamba we have a responsibility of observing the Holy Communion. Hii ni amri tumepewa, kila mmoja anastahili kujiunga katika ile meza ya Bwana. Kwa hivyo kile ambacho kimekuzuia, please deal with it. Praise the Lord. One of the things nafurahi ni kwamba nilipokuja Njoro, niliona watu wa Njoro wakiwa tofauti sana. Maana kama umeokoka na unaenda kanisani, uko na uhusiano naye Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anakuzuia kuingia katika meza yake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. I know wengine unaweza kuta pengine, okay, of course ni kuokoka na kubatizwa, na ili ukaweza kushiriki katika ile meza. Jambo la pili ni kwamba the second command that we are given ni baptism. Maana inasema kwamba Yesu aliwaambia, nendeni ulimwenguni kote mwafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Ni kweli? Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mwafundishe kuyatii yote ambayo nimewafundisha. Kwa hivyo baptism is a command. Ambayo ni kweli. Kwa hivyo kama uko hapa na hujawahi kubatizwa, tafadhali join the baptism class. Maana unapobatizwa unasema kwamba mimi namwamini Kristo, sawa sawa, na kwa hivyo nakiri kwamba nimekufa pamoja naye na nitafufuka pamoja na yeye na nikae milele na yeye. Praise the Lord. Kwa hivyo mambo mawili, ubatizo na the Holy Communion. Na kwa hivyo NeemaGrace Hymnal, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wanahusika katika meza ya Bwana waweze kujongea, wacha niongee lugha ya kujongea katika meza yake Mwenyezi Mungu na kufurahia the price of our redemption. Amen. Nimesema mtu mmoja alinunua na pesa ngapi? 150 million. Lakini kikombe hiki cha kutukumbusha damu ya ukombozi wetu. Amen. Mkate huu watukumbusha mwili wa Kristo uliopigwa ukachubuliwa. Friends, let us approach meza yake Mwenyezi Mungu kwa furaha, tukijua kazi aliyotufanyia.
Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya kazi uliyofanya msalabani kwa ajili yetu. Sisi tuliokuwa wafu katika dhambi, watu walioitwa wa mataifa, watu waliokuwa mbali sana na wewe Baba wetu, kwa msalaba wa Kristo Yesu tukapatanishwa na wewe, na ndiposa tunaweza songea kwa ujasiri kwako na kukuita Abba Baba wetu. Lord, as we approach this table, dear Father, we want to celebrate the price of our redemption. Asante kwa sababu deni ya dhambi yetu imelipwa na sasa tuko huru, tuko huru kweli kweli. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tunawakaribisha beginning of this time, come forward, pick the bread ambayo inatukumbusha mwili wa Kristo, kikombe kinachotukumbusha damu yake, tunapoimba wimbo huu, nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti
Yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nauona uzuri wake, mfalme wa ajabu, na anajifurahisha katika neema yake. Na kombolewa damu, kombolewa, kombolewa.
Msalabani ilimalizikia.
Yes.
Bwana, kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe kipya kiumbe, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni
Naamini hakuna mtu ambaye alistahili kuja hapa na hajakuja. Basi je, kuna mtu ambaye amesalia? Basi tule kipande hiki cha mkate kinachotukumbusha kazi ya ukombozi ambao Kristo alifanya pale msalabani kwa ajili yetu. Tule pamoja. Kikombe hiki ni mfano wa damu ya agano jipya iliyotolewa kwa ajili yetu. Na Kristo anatuamuru kwamba tufanye hivi kila wakati kwa ukumbusho wake. Tunywe pamoja kwa kukumbuka bei ya ukombozi wetu.
Tuweze kuamini na kuomba. Baba na Mungu wetu, twaja mbele yako masaa ya alasiri tukishukuru na kuinua jina lako. Asante kwa sababu umetukumbusha ni kwa neema ambapo tunaokolewa, sio kwa sababu ya matendo yetu, sio kwa sababu ya uzuri wetu, ili ya kwamba tukaweza kudai neema. Asante kwa upendo mkuu ambao ulitupenda nao. Asante kwa upendo mkuu ambao ulipenda ulimwengu. Kwa sababu hiyo kama Baba akaweza kumtoa mwanao wa pekee ili ya kwamba akaweza kuangikwa msalabani, na kwa damu yake tukaweza kuokolewa, kwa damu yake tukaweza kukombolewa. Tunasema asante. Tunaposhiriki kikombe, tunaposhiriki hata mkate, tunasema ni asante na kukumbuka kazi kuu ambayo ilifanyika. Tunyenyekea mbele zako na kusema asante. Tunyenyekea mbele yako na kusema sisi hatufai, ila wewe Bwana unafaa. Asante kwa sababu sisi hatuku ambao tukuhesabiwa haki, sisi ambao tuhesabiwa kama watu wa ulimwengu, kwa pia kwa damu yako tumehesabiwa wana na tumehesabiwa kama warithi wa ufalme wako. Tunasema asante, tutapokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Basi tunapo
Na vikombe vyetu, nataka tusimame tuimbe namba 157. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina uovu uliodhulumu, Cha utakaso, nizame kuoshwa humu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humu, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utaka. Tunasema asante Mungu Baba wetu kwa sababu ya kipindi ambacho tumekuwa nacho. Asante kwa sababu ya ukarimu wake Yesu Kristo, kwamba alikubali kupokea mwili na damu kama sisi, akaacha utukufu wake mbinguni, akaja hapa ulimwenguni, akateseka, akaona njaa Baba wetu, mwishowe akapigwa, akajeruhiwa Baba wetu, na pia kuangikwa msalabani ili alipe gharama ya wokovu wetu. Asante Mungu wetu. Na I pray ya kwamba unatuwezesha pia kumuiga mfano wake Yesu Kristo na kuwa wakarimu katika kila hali. Kushukuru kwa sababu ya wokovu ambao umetupatia bure. Hatujaufanyia kazi Mungu wetu. That is why we say thank you. Wale ambao pengine bado hawajafanya uamuzi huu, tunaomba ya kwamba neno lako ambalo ni kali kuliko panga ukatao kuwili, kaendelea kunena na watu wako Baba wetu na kuwawezesha pia kufanya uamuzi wa kujua na wewe kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Pokea sifa zetu na shukrani zetu. Shukuru pia kwa sababu watu wako pia wametoa matoleo, wametoa sadaka zao, malimbuko na hata fungu la kumi Baba wetu. Tunaomba ya kwamba sadaka zao zote zitakuwa manukato mazuri yanayokupendeza Baba wetu, na ukaendelea kuwabariki na kuongezea baraka zako. Baba wetu, wewe ambaye unapeana mbegu za kupanda, wewe ambaye unapeana mavuno Baba wetu, hata chakula kile ambacho tunatumia Mungu wetu, naomba ya kwamba kutokana na ukarimu wao utawazidishia hata zaidi, na ili wakaweza kuwa wakarimu katika kila hali Baba wetu. Pokea sifa na shukrani zetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana hayo ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. I want to believe there is a cup of porridge today. Allow me to pray for the porridge today. Baba, twasema asante kwa sababu ya kikombe cha uji Baba wetu. Tukipokea pia kwa shukrani, ikawa baraka katika miili yetu. Pokea sifa na shukrani zetu, maana wewe ni mwema kwetu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hayo ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu.